Kuna mahali ambako Tanzania inapata balaa na mkosi namba 1 ni katika kuwapata viongozi, kwani tuna wabunge, tuna viongozi wa vijiji na mitaa, tuna maraisi, tuna mawaziri ambao wamekwenda kwenye madaraka bila kibali cha Mungu, bila ridhaa ya wananchi. Kwa hiyo sisi katika mambo ya msingi tunayopigania, la kwanza sio tu kupata tume huru ya uchaguzi, ni kubadilisha mifumo yote ya uchaguzi ili tuhakikishe chaguzi zetu zinawapata watu ambao ni chaguo la watu, lakini vile vile watu wetu wawe na haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo tunakwenda kupigania kuipata tume huru ya uchaguzi, na ili kuipata tume huru ya uchaguzi itabidi tubadilishe vifungu mbalimbali vya tume vya sheria ya uchaguzi. Itabidi tufanye mabadiliko mbalimbali kwenye katiba ya taifa letu ili hatimaye tukapate mifumo ambayo ina kibali cha wengi, ina kibali cha haki, ina kibali cha uhuru na inaheshimu demokrasia. Ndugu zangu, yako mambo mengi tunapaswa kuyapigania. Kama vile ambavyo nimesema, sera za chama chetu, sera ya msingi ni uhuru wa watu. Uhuru. Kwamba ukiwa na uhuru wako, ukipenda kuja Chadema uje Chadema kwa sababu una uhuru. Kama upendi kuwa Chadema unaweza ukaamua chama kingine, haki yako. Lakini kwa sheria zetu za uchaguzi leo, mtu yeyote anayegombania nafasi ya uongozi lazima apitie kwenye chama cha siasa. Inawezekana wewe unapenda kufanya siasa, huna imani na CCM, huna imani na Chadema, huna imani na chama chochote, lakini una uhuru wa kugombania uongozi. Haya ni makosa. Tumesema sisi Chadema tunapigania haki za watu na hatulazimishi kila mmoja kuwa mwanachadema, ila tunamshawishi kila mmoja wetu kuwa sehemu yetu. Lakini tunapenda kuheshimu uhuru wa watu. Kama katokea mtu akasema nataka kuwa mbunge wa Rorya, lakini sitaki Chadema, sitaki CCM, nataka nisimame kama mgombea binafsi, nasema tutahakikisha uhuru wa watu sio lazima upatikane kupitia vyama vya siasa, kwamba mtu yeyote anaweza kuwa kiongozi kwa kusimama binafsi akawa mgombea, akaweza kuwashawishi watu wakampa kura. Kama akipewa kura na watu, basi huyo mtu na akawe kiongozi, kwa sababu tumetekeleza haki ya msingi ya uhuru wa kila mtu. Sawa sawa jamani, hilo ni jambo la msingi sana. Nimesema misingi ya sera yetu inaongozwa na uhuru wa watu. Uhuru wa watu. Tunasema ili uweze kuwa kiongozi wa watu ni lazima upate kura za watu walio wengi. Kwenye mfumo wetu wa uchaguzi leo, eti unasikia kuna mtu amepita bila kupingwa. Anapita vipi bila kupingwa? Tunasema katika uchaguzi zinazokuja hatukubaliani na utaratibu wa mtu kupita bila kupingwa. Hata kama utakuwa mgombea peke yako, utapigiwa kura na wananchi, lazima upate 50% ya kura zote na zaidi ya 50% ili ukawe kiongozi. Sawa sawa jamani? Watu wanawaigua wenzao makusudi, alafu wanajitangaza tumepita bila kupingwa. Uchaguzi uliopita zaidi ya majimbo 47 katika nchi yetu, CCM walipita bila kupingwa baada ya kuengua wagombea wa upinzani. Uhuni na ushenzi kama huo hatupaswi kuendelea na kuvumilia katika nchi yetu, na Chadema tunasimama kusema kwamba jambo hilo hatuwezi kulikubali. Ndugu zangu, nchi yetu ina mambo ya ajabu sana. Uchaguzi wa rais katika nchi yetu hauwezi kupingwa mahakamani. Mambo ya ajabu kwamba eti tume ya uchaguzi ikishamtangaza fulani wa CCM ameshinda, hakuna kwenda mahakamani, hakuna kwenda mahali pengine popote. Chadema tunasema hatutaki utaratibu huo. Lazima kura za rais kama zilivyokuwa za wabunge, madiwani, wenyeviti wa serikali za mitaa ziweze kupingwa mahakamani wakati wowote. Tunasema mgombea wa urais aliyeiba kura lazima aweze kupingwa mahakamani, kwa sababu mwizi wa kura, kama ameiba kura za rais, ameiba kura za mbunge, zote ni wizi. Uongo jamani? Tunataka atakayekwenda Ikulu aende Ikulu mtu msafi, aende Ikulu mtu amepata kibali cha wananchi, sio aliyoingia kwa njia za uchawi na giza la wizi wa kura. Tunataka viongozi wetu wawe na hofu ya Mungu, Na wapatikane kwa mifumo ya haki inayoakisi chaguo la wananchi.